KEWOTA umesema kuwa ni jukumu la kila mmoja kuboresha masomo ya mtoto wa kike nchini. Chama hicho kikifungua afisi zake kaunti ya Garissa kimesema kuwa masomo ya mtoto wa kike bado haijaimarika, huku tamaduni potovu kama vile ukeketaji ukiendelea kutekelezwa na baadhi ya watu mashinani.
They send us to
Wakizungumza katika eneo la Garissa, wanachama wa muungano wa walimu wa kike nchini wameirai serikali pamoja na washikadau wengine kuweka juhudi zaidi katika kuimarisha maslahi ya watoto wa kike pamoja na walimu wa kike shuleni.
Kenya Women Teachers, we say no to gender-based violence, and the FGM, which has been a problem in measuring the arid areas, we have come away that we can help those young children, young girls to go back to school, even assisting them psychologically.
Kulingana na muungano huo, baadhi ya jamii katika maeneo ya mashinani, haswa jamii za wafugaji, wanaendeleza itikadi potovu ya kuwakeketa wasichana kisha kuwaoza mapema.
Realize that several girls have been affected by area marriages due to poverty and other things. So as KEWOTA, we have come here to assure the people of Northeastern, especially this Garissa County, that we are on the ground.
Muungano huo vilevile umesema kuwa walimu wengi wa kike wanateseka kimya kimya licha yao kudhulumiwa katika maeneo yao ya kazi, hasa katika maeneo ya kaskazini mwa Kenya.
The teachers, especially the female teachers, have undergone the gender-based violence. So as KEWOTA, we have decided that we camp in Garissa so that we can be able to assist wherever there is what we call gender-based violence in our society.
Zainab Mohamed, TV47.
Na huku taifa likiji